Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu na asante katika chaneli yako pendwa ya Winner Media. Nimekusogezea taarifa kuhusiana na Jean Othos Baleke, ni wapi ambapo anaelekea mara baada ya kuweza kuambiwa na kocha Miguel Gamondi kwamba hayupo katika mifumo yake, na vipi kuhusiana na taarifa kuhusiana na Fiston Mayele mpaka sasa iko vipi na klabu ya Young Africans? Ujio wake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga umeleta maswali, vipi anarudi ama iko vipi? Ninayo majibu yote hapa, lakini taarifa kuhusiana na Fei Toto ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kurejea iko hivi na imeweza kufikia hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kuzungumza yale yote ya kimichezo. E bana, klabu ya Yanga kabla tujaendelea huko imeweza kuwachimba mkwara mzito. Hapa nazungumzia kituo cha Azam Media juu ya admini wa hapa nazungumzia akaunti ya Instagram ya hapa nazungumzia Azam FC kutokana na kile walichoweza kukiandika kutokana na Young Africans ushindi wao wa bao 1-0 dhidi ya KMC. KMC admini wa Azam Sport ni shabiki wa Simba, atumtaki. Yanga wakishinda 1-0, caption ya Azam TV ni kimoko. Wakishinda Panyarodi 1-0, caption ya Azam TV ni pointi 3 kwa mnyama. Ili linahitaji di moja tu kuelewa huu mchezo. Kwa ukubwa wa chombo cha Azam TV, weledi wa watu pale inatupa mashaka mno kuamini kama haya yote yanafanyika kwa bahati mbaya. Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, akiweza kuliweka bayana sakata hilo ambalo linaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, huku Yanga wenyewe wakisema ya kwamba Yanga watuma barua Azam Media waomba kubadilishwa kwa mtangazaji aliyehusika kumuoji Gamondi katika mchezo dhidi ya KMC, wakiamini ya kwamba pengine kuna maslahi ambao walikuwa wakiweza kuyatafuta binafsi tofauti na vile ambavyo wengi wamelichukulia swala hilo. Lakini Ahmed Ally ameweza kuomba msamaha kwa kile ambacho alichokizungumza juu ya klabu ya Simba kutokana na ushindi ambao waliweza kupata pale Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Anasema kwamba kwenye mahojiano yangu leo nikitoka Dodoma kurudi Dar es Salaam nilinukuliwa nikisema misimu iliyopita hatukafanya vizuri kwa sababu baadhi ya wachezaji walikuwa wameridhika na mafanikio, hawapambani, yaani wanacheza kama wafanyakazi wa TRA. Mfano wa TRA umeeleweka vibaya kiasi cha kuzua taharuki, na kwa mantiki hiyo sina budi kuomba radhi kwa mamlaka mapato Tanzania na wote waliokwazika na sentensi hiyo. Unaona bana ambao aliweza kuitoa. Hapa nazungumzia Ahmed Ally katika mazungumzo yake ambao aliweza kuyazungumza. Simba kwa nini hawakumchukua Boka badala ya Nouma? Unaona bana, Aido Kumwembe ameweza kutufafanulia. Mashabiki wa Simba na mabosi wao wanapomtazama Boka kwa sasa wanajiuliza kwa nini hawakumchukua Boka badala ya Nouma. Baada Boka alikuwa chaguo namba 1 pale Vita mbele ya Nouma. Kwa nini walikwenda kwa chaguo la pili na sio chaguo la kwanza? Ni mambo yale yale ya Yusufu Kagoma. Nadhani Simba walimuhitaji zaidi Kagoma kuliko Yanga. Hata hivyo Yanga Walianza kuhangaika naye mapema kabla ya Simba, ndio huu mgogoro unaoendelea. Unaona bana, huku Ahmed Ally anasema ya kwamba Yanga wameanza kutuogopa. Mwaka huu tulitegemea kwamba malalamiko yangekuwa mengi sana, lakini hatukutegemea kama yangeanza mapema sana. Mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu ambayo ni Simba ndio ambayo yanaogopesha Yanga na kuwaliza asubuhi, mchana na usiku. Mitego yao na mipango yao tena haiwezekani. Unaona bana, akiweza kuwaambia hivyo mashabiki wa klabu ya Yanga. Ni kama Ally Kamwe kaanza kuogopa Simba mpaka anaanza kulaumu Azam kwa kumuoji kocha. Lawama zingine za ajabu mno, ameandika shabiki wa klabu ya Simba Fumbo Khan akiweza kulizungumzia hilo juu ya kile kilichozungumzwa. Lakini mchambuzi anasema ya kwamba Mpanzu hatodumu Simba, ndoto zake ni kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaona bana, mambo yakizidi kuwa na mazito kweli kweli. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Jean Othos Baleke. Mara baada ya kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, imeonekana mshambuliaji huyo kutokuwa na nafasi ya kutosha mbele ya kikosi cha kocha Miguel Gamondi, hivyo basi kumfanya nyota huyo kukosa nafasi ya kucheza mbele ya kocha huyo, na kocha akisema ya kwamba hapa nazungumzia Jean Othos Baleke yupo katika mipango yake, hivyo basi anaendelea kumnoa, kama atakuwa sawa ataendelea kubaki katika mifumo yake. Sasa taarifa inasema ya kwamba Jean Othos Baleke dirisha dogo hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa nini? Ni kutokana na nafasi kuwa finyu na ubora ambao walitarajia kuupata kwa Jean Othos Baleke unakosekana, ambapo Jean Othos Baleke inaelezwa dirisha dogo atajiunga na klabu ya Singida Black Stars, akitokea pale ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ikumbukwe kwamba Jean Baleke mpaka sasa yupo kwa Yanga, sio kwamba amemnunua, ni kwa mkopo, na mkopo huo ni kutoka katika klabu ya, hapa nazungumzia kutoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe ndio ambapo wanamiliki mchezaji huyo mkubwa kabisa. Unaona bana, kwa hiyo itakwenda kujulikana vipi kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa pale ndani ya kikosi cha klabu ya, hapa nazungumzia ya Yanga juu ya nyota huyo mkubwa. Huu pia ni mpango mwa usajili bora sana wamefanya Simba msimu huu, ambapo inaelezwa wamemshusha Elie Mpanzu, mmoja kati ya nyota ambao walikuwa wakiweza kupiga kule nchini DRC ya Congo. Kwa hiyo mtakwenda kushuhudia yakiweza kutokea. Lakini Ally Kamwe ameweza kufunguka juu ya kushinda bao 1-0 katika michezo yao ambao wamecheza kwa karibuni hapa, ambapo matokeo mazuri kwenye mpira ni alama 3, na ndiyo ambacho Yanga tumekipata. Tumefikisha alama 9 kwenye msimamo. Nafahamu shauku ya mashabiki kuona tunashinda mabao mengi, ila dunia kote watu wanajua kama uchezi vizuri kwenye mechi, cha muhimu ushinde hiyo mechi. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo ambalo linaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ufinyu wa